Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu iqraran bihi wa tauhida, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، tunaendelea insha Allah na surati Najm, na tulisimama katika aya ya 27. Insha Allah tunaendelea. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة إن ربك واسع المغفرة إن ربك واسع المغفرة.
Naam, inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Tumeona baada ya kutaja masanamu, na kwa masanamu haya pia wameita kwa jina ya kike, na wakasema malaika pia ni majina watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu, na kwa kutegemea kwamba masanamu yatawasaidia kuombea kwa Mwenyezi Mungu, bali masanamu yasiweza kusema. Na kitu cha ajabu kwamba wao masanamu wameyatengeneza wenyewe, yaani wao watengezaji wana khiari. Mwenyezi Mungu amejalia kwamba na khiari ya kufanya wanalotaka, wana khiari ya kuchonga masanamu wakayaweka mbele. Bila shaka wao wamejipendekeza kwamba wao ni bora kuliko masanamu, kwa kuwa wao wanapenda watoto wa kiume, masanamu wakaitwa kwa jina kike, bali na watoto wa Mungu wakasema ni wanawake, malaika. Sasa hawa wanamtakia Mwenyezi Mungu majina ya kike na masanamu kwamba inasababisha kwenda kuwakurubisha maombi yao, maombezi yao mbele ya Mwenyezi Mungu, liqaribuna ila Allahi zulfa. Vipi itakuwa nyinyi mnajiona ni bora, na kwa wenyewe kwa akili zenu kwa mwanamume ni bora kuliko kwa mwanamke, mkafanya wale ambao mnawategemea wawe ni waombezi wenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkafanya wanawake, bali malaika pia mkaita watu wa kike. Hapa alafu Mwenyezi Mungu anawajibu kwa kusema kwamba hawa malaika waliokuwa karibu kwa Mwenyezi Mungu almuqarrabun, kama aya ilivyokuja katika aya 26, wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'a, wangapi na wangapi katika malaika waliokuwa mbinguni kwa juu ambao maombezi yao hayatafaa kitu siku hiyo, ila Min baadi an ya'dhana Allah, kama tulivyokwisha kueleza, mpaka idhni kutoka kwa Mwenyezi Mungu itoke. Na tena basi baada ya kwa Mwenyezi Mungu aridhike nao, liman yashau, kwa anayemtaka, halafu wayardha, atoe idhni na aridhike na huyo anayetaka kupewa shafaa. Na aya 27 hii ambayo tumeisoma sasa hivi, tumeisikiza ikisoma, innal ladhina la yu'minuna bil akhirah la yusammuna al malaikata tasmiyata al untha. Innal ladhina, hakika wale ambao la yu'minuna bil akhirah, wasioamini chochote kuhusu siku ya akhira. Aya inasema nini? Hawa la yusammuna almalaikata, wanawaita malaika tasmiyata al-untha, kwa majina ya kike. Hapa tunaona kwamba wamewajalia malaika kwa ni majina ya kike, kitu ambacho wao hakipendi pia. Lakini Mwenyezi Mungu akasema hawa la yu'minuna bil akhirah, hawa ni mushrikina, la hawaamini kiyama wala hawaamini kufufuliwa wala hawaamini maisha baada ya mauti. Tukishakuwa tushavurugika na tukaozeana chini ya ardhi, hakuna kufufuliwa. Hivi ndio imani yao mushrikuna. Hawaamini kwamba yuko Mungu mmoja, bali ikiwa kuna Mungu kama wanavyosema nyie, basi Mungu watoto wake wanawake, astaghfirullah. Bali wakasema kama aya nyingine tutaona baadaye, na kwa sababu yani kutokuwa imani yao, kutokuamini kufufuliwa na kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kutokuamini yaumul akhirah, wamekuwa na jeuri za kuweza kusema kauli zote na vitendo hivyo vya uadui dhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dhidi ya mtume wake, bali na kumwita malaika. Ha malaika basi watoto wa Mungu wanawake, banatullah. Mwenyezi Mungu anajibu kwa vikali katika surati Safat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Safat anasema nini? Fastaftihim, fastaftihim, hebu waulize hawa Makureshi wanaosema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watoto wanawake, ali rabbika albanatu, hivyo kweli Mola wenu mlezi ana watoto wa kike, wala humul banun, na wao Makureshi wana watoto wa kiume? Am khalaqna almalaikata inatha wa hum shahidun, je, hawa wameona wakati sisi tumewaumba malaika kwa wanawake na hao wakashuhudia haya? Ala innahum min ifkihim la yaquluna walada Allah. Tahadharini kwa uzushi wao, min ifkihim, ifk, uzushi wao, la yaquluna, bila shaka wanasema walada Allah, kwamba Mwenyezi Mungu amezaa. Wa innahum lakadhibun, hawa ni waongo sana. Astafa albanati ala albanin, oh, hivyo Allah amechagua watoto wa kike kuliko wa kiume. Hivyo wana Makoresho wanamtakia Mola mwenye nguvu zote hizi ajichukulie wanawake, na ilhali nyinyi mnajisifu kwa wanaume zaidi kuliko wanawake. Malakum, mkoje nyinyi? Vipi mnafikiri? Kaifa tahkumun, namna gani mnahukumu? Afala tadhakkarun, hamkumbuki kuwa haya hayana akili hayo mnayosema? Hayo masanamu yenu pia mnaabudu hayana maana. Am lakum sultanu mubin, au nyinyi mna dalili. Sultan bi maana dalili wal burhan, mna dalili iliyokuwa wazi kabisa yenye kubainisha hayo mnasema. Mmeshushua kitabu nyie, fatu bi kitabikum in kuntum sadiqin, leteni basi hicho kitabu kilichoshushwa wahi, mkaambiwa kama haya maneno kwamba Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike. Waja'alu, basi si hayo tu, aya 158 katika surati Safat inasema waja'alu bainahu wa baina aljinnati nasaba, wakafanya kama kwamba kuna nasab. Nasab gani? Baina Allah na baina majini, kwamba Mwenyezi Mungu ameoa jini halafu amezaa watoto, watoto wake watoto wa kike ndio malaika. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ta'ala Allah uluwan kabira, huwa alwahid alahad الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له kufuwan ahad. Naam, Mwenyezi Mungu yuko mbali na haya. Waja'alu bainahu wa baina aljinnati nasaba, wamemjalia Allah na jini kuna mnasaba.
Amempenda jini, amemuoa, akazaa watoto wa kike, hao ndo malaika. Walaqad alimat aljinnatu innahum lamuhdharun, au majini wenyewe wanajua kwamba tutahudhurishwa kwa hisabu na wanaogopa hayo. Subhanallah amma yasifun, ametakasika Mwenyezi Mungu na hayo wanayoyasema. Subhanakallahumma bihamdika. Kwa hivyo wamemzulia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu jambo la kuambiwa kwamba ame na watoto wa kike au hata na watoto wote ni kosa kubwa sana. Mwenyezi Mungu halipendi kabisa. Huwa al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad, yeye peke yake ni mkwasi asiyezaa wala kuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, hana mfano wake kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwa ukali sana katika Surat Maryam waliposema kwamba Mwenyezi Mungu amechukulia mtoto. Kila aliamini kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Waqala ittakhadha ar-rahman, waqalu ittakhadha ar-rahman walada, wamesema kwamba Mwenyezi Mungu amechukulia mtoto, amejifanyia mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, hakika mmeleta jambo shay'an idda, lenye kuchukiza, lenye kughadhibisha, hasa kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu ittakhadha walada. Ar-Rahman, mwingi wa rehma, ambaye asizaa wala kuzaliwa, halafu wasema amechukulia mtoto. Wanamfikiria Mwenyezi Mungu kama kwamba binadamu vile alivyo. Jinsi ghadhabu za Mwenyezi Mungu, anasema nini? Takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda, zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo walilosema, na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika katika vipande vipande. Andau lirrahmani walada, kwa kule kudai kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehma kwamba ana mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, haiwi kwa mwingi wa rehma Allah kwamba ajichukulie mtoto wakati vitu vyote kaviumba mwenyewe. In kullu man fi samawati wal ardi, vyote vilivyokuwemo mbinguni na ardhi, illa ati rrahmani abda, vyote vitakuja kumsujudia Mwenyezi Mungu, vitarudi kwa Mwenyezi Mungu, vitakuwa kwake kama kwamba ni watumwa mbele yake. Kila mmoja atakuja mtumwa wake. Lakini wanasema maneno ya kuchukiza sana, na aya nyingi sana zimekaripia kwa ukali kabisa kwamba Mwenyezi Mungu amechukulia mtoto. Wao wenyewe Makureshi hawataki kwamba hivyo, wamsingizia Mwenyezi Mungu kaoa, kapendana na jini na ana watoto, watoto wake ni malaika wa kike, na wao wenyewe waidha bushira ahaduhum bil untha, anapobashiriwa amepata mtoto wa kike, utizame ghadhabu zake na kubadilika hapo hapo. Dhalla wajhuhu muswadda, pale pale na uso wake unapiga weusi, wa huwa kadhim, na anakuwa na hamaki na dhiki na adhabu kubwa. Anafanya nini? Yatawara min alqaumi min sui ma bushira bih, anajificha, anakimbia, hataki kuonana na watu kwa ule jambo baya aliyobashiriwa kwamba amepata mtoto wa kike. Alafu afikiria kumzika, amue mzima mzima, amzike. Ayumsikuhu ala hunin, akae naye amlee hivyo hivyo, na kila kenda, haya baba watoto wa kike yule, baba watoto wa kike yule. Ayumsiku, awache aishi naye na kumlea, na huku yuko katika hawani, katika udhalilifu. Am yadusu fi turab, au amzike, amtumbukize katika mchanga. Ala saa ma yahkumun, uovu kabisa wanavyohukumu. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, anabashiriwa mmoja wao kwa amezaa, amepata mtoto wa kike. Au aya nyingine, wa idha bushira ahaduhum bima dharaba lirrahmani mathala, kwa yale aliyompigia mwingi wa rehema mfano kwamba Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike nao ni malaika, wanachukiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? La takrahu albanat, sallallahu alaihi wasallam anasema la takrahu albanat fa innahunna almu'nisati alghaliyat au ghalibat, nafikiri anasema msiwachukie wanawake, hawa ni precious companions majumbani, wanachangamsha nyumba, wanaliwaza, wanakupumbaza, wanakutuliza. Mu'nisat, unapata uns na furaha katika nyumba, maridhia wanawake, anasema. Kwa hiyo hizo ndizo nini Hawa ni banati mukarramatun min Allah, makrama min Allah, ni makrama. Mwenyezi Mungu anatukirimu kwa kutupa watoto wa kike nyumbani, na tunaona faida watoto wa kike wanapokuwa majumbani, namna gani wanaposaidia katika nyumba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoishi wakati kabla hajapewa utume, na huko anapata watoto wa kike, watu wanatazama atasema nini alipobashiriwa. Akaja mtoto Zainab akasema alhamdulillah. Makureshi wanachukiwa mtoto wake Mtume sasa mwanzo kabisa Zainab kwa Bi Khadija, akasema alhamdulillah. Wa pili akaja Ruqayya akasema alhamdulillah. Wa tatu Umm Kulthum, na wote hawa kabla bi'tha, kabla hajapewa utume. Na Al-Qasim alipozaliwa ndio mtoto wa kiume, wala hajaishi, kaishi mtoto mdogo akafariki. Na Abdullah At-Tayyib, hawa wamefariki. Na baada ya kupata utume ndio alipopata Bibi Fatma tena baadaye. Na Fatma ndiye ndo akasema hadhi raihanatu qalbi, mrihani wa moyo wangu, wenye kunipa harufu nzuri, yenye kunifurahisha kila nikimwona Fatma, basi furaha kubwa inakuwa nayo. Mushrik asiyeridhika na mtoto wa kike, yeye hajaridhika. Kwa hivyo vipi Mola wake aliyemuumba ataridhika kumjalia kwa watoto wawili? Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametakasika, ametukuka na yote wanamsingizia. Inapokuja aya ya pili ikasema hapa 28, wama lahum bihi min ilm in yattabi'una illa adh-dhanna wa inna adh-dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Wama lahum bihi min ilm, wala hawana ujuzi wote wala ilmu yote kwa hayo wanayosema. In yattabi'una illa adh-dhanna, hawafuati isipokuwa dhana tu, hawanadhani. Na kwa hakika wa inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a, hakika dhana haisaidii chochote mbele ya haki. Dhana yote ile ni auham, ni maneno ya imaginary, maneno ambayo hayaingii katika akili. Dhanna hivi ndio walikuwa wakifuata dhana tu. Aina dhanna min alhaq, aina dhanna min alhaqiqa, iko wapi dhana kudhani na uhakika wa mambo hasa? Haya ni mambo mawili baina mbingu na ardhi. Kwa hivyo dhana zao na kusingizia ya uongo yote haya, kwa kuwa hawataki kuamini kwa sababu zao wanazijua wenyewe, ndio kwa maana wanasingizia yote haya. Na imani zao za kuamini masanamu kwamba itawasaidia na kukataa kufufuliwa na kutukana malaika, kuambia ni wanawake, na hali wao hawapendi asli ya kitu kwa ni kike. Na hii dhanna, wama lahum bihi min ilmin in yattabi'una illa dhanna, hawana ilmu yoyote jambo hili isipokuwa kudhani kwao. Basi dhana hii wameivumbua wao kwa sababu hawataki kuamini. Walaqad jaahum min rabbihimul huda, imewajia hidayah kutoka kwa Mola wao na hawataki kufuata. Kwa hivyo dhana hii wameidhani ili watafute excuse, maneno ya kusema tu sababu ya uongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia mtume wake, fa'arid amman tawalla an dhikrina, basi ewe Muhammad, fa'arid, jiepushe, kaa mbali nao, an na wale, a'rid an, yani kaa mbali nao, jiepushe nao. Nani? Man, wale, tawalla, wale ambao tawalla, kama kule abasa wa tawalla, kakunja uso halafu kisha akampa kisogo, kukataa, yani kijambo unageuza uso wako. Fa'arid amman tawalla, basi jiepushe na wale man tawalla an dhikrina, wenye kupa kisogo ukumbusho wetu, wenye kupinga, wenye kukataa, wenye kukanusha, wenye kujadili dhidi ya maelekezo yetu na hidaya zetu na maamrisho yetu. Hadhola haulai, hawa wametawalla an dhikri, yani wamekwenda kinyume na dhikri, wamepinga, wameipa kisogo, hawataki kusikiliza hidaya, wanataka kushikilia yale hizo dhana zao tu. Kwa hivyo a'rid anhum, kama wao wamekupa kisogo na wewe wapuze, jiepushe nao.
Fa'arid anhum, kaa mbali nao. Man tawalla an dhikrina, na isitoshe walam yurid illa alhayata dunya, hawa hawaitaki ila maisha dunia. Sababu hapa imejulikana, walam yurid, wala hawataki ila isipokuwa alhayata dunya, hii maisha ya duniani. Bal tu'thiruna alhayata dunya, meifadhilisha maisha ya dunia. Wal akhiratu khairun wa abka, na ilhali maisha ya akhira bora na yenye kubakia milele, maisha au starehe ya dunia. Walam yurid illa alhayata dunya. Kwa hivyo lengo lao ardhuhum, kupinga kwao, la litibai alhaqi, sio kwa ajili ya kufuata haki, bal ardhuhum ma tahwahum anfusuhum, kupinga kwao, kukataa kwao, kuendekeza nafsi zao na matamanio yao. Hawataki ila hayati dunia, kwa sababu hawa hadha muntaha iradatihim, hii ndo mwisho wa irada yao na matamanio yao, kwamba waenjoy duniani. Kwenda kwao mbio kote huku basi kwa ajili ya dunia yao na ladhat, matamanio ya dunia na shahawati dunia. Haya ndio wanayotaka, na ndio utaona kwamba haya yote hata inapokuja aya inafuatia dhalika mablaghuhum min alilm, dhalika mablaghuhum min alilm. Haya yote haya, huu ndio mwisho wao katika nini? Kujua kwao. Na hii ndio hali tuliokuwa nayo hivi sasa. Ulimwengu wote wanatizama tutafanya nini duniani, tutaishi vipi, vipi kutengeneza maisha kwa bora. Wanakwenda mbio katika kusoma, katika kutafuta ilmu, yote kwa ajili ya kupamba maisha yao ya duniani. Yote development inayopatikana ya kiilmu katika majalati mbalimbali, katika field mbalimbali za science, katika field mbalimbali, yote katika nini? Kutafuta njia za kuishi maisha bora, maisha ya wepesi, maisha ya starehe, maisha ya nini, ya anasa na raha. Na ndio kwa maana utaona kila kitu katika uvumbuzi wao, katika kutafuta starehe zao na kutafuta njia gani za kuweza kuishi zaidi, njia za matibabu, mashine za kisasa, madawa ya kisasa, njia za kuweza kuishi zaidi, njia za kupata umri mrefu na kustay young daima. Haya ndio katika yaliyowekwa mbele. Dhalika mablaghu min alilm, mablagh, kufikia ufikio wa ilmu yao ni katika kumalizia mpaka siku inatoka roho. Vipi nitastarehe, niishi kwa salama, niishi bila maradhi, niishi na nguvu zangu, niishi na starehe ya kila aina, lakini niishi kwa ajili ya akhera yangu, la, haipo. Dhalika mablaghuhum min alilm. Ndio kwa maana hapa inakuja alafu aya inasema dhalika mablaghu min alilm inna rabbaka huwa, hakika Mola wako huwa a'lam, mwenye kujua zaidi, biman dhalla an sabilihi, yule ambaye aliyepotea njia yake Allah hataki kuifuata siratu mustaqim. Wa huwa a'lam, na huyo Mola wako Rabb a'lam, anajua zaidi, biman ihtada, kwa yule ambaye aliongoka. Anamjua nani aliyepotea akafuata njia yake ya matamanio na shahawati na starehe na maisha mazuri ya duniani, na anamjua uzuri a'lamu biman ihtada, yule aliyepata hidayah, aliyeongoka akafuata njia ya Mwenyezi Mungu, akamcha Mola wake, akatekeleza maamrisho yake, akajipusha na makatazo yake. Anawajua vizuri, anawajua hawa, anawajua hawa. Inna rabbaka huwa a'lam, inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabili wa huwa a'lam biman ihtada. Na imekuja aya hii inna rabbaka a'lam, inna rabbaka a'lamu biman dhalla an sabili wa huwa a'lamu biman ihtada. La, katika surati Al-Qalam imekuja inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Na pia imekuja katika nyingine, sehemu nyingine, inna rabbaka huwa a'lamu man yudhillu an sabilihi. A'lamu man bila ba, biman la, hakuna ba hapa. A'lamu man yudhillu an sabili wa huwa a'lamu, alafu bi imekuja bil muhtadin. Man dhalla an sabili, wale wasopata hidayah, walioacha njia ya sabilillah, njia ya Mwenyezi Mungu, siratu mustaqim, maelekezo yake na Qur'an na maamrisho yote, huo ndio njia ya Mwenyezi Mungu sabili. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, anajua uzuri wale waliopata hidayah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ambaye inataka kutakaswa. Na hawa wanampachika Mwenyezi Mungu wa watoto wa kike malaika, na wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu kwamba ana mtoto, wakasema mtoto wa Mungu. Waqalat yahudu Uzair ibn Allah, waqalat nasara al-Masih ibn Allah, wakasema Uzair mtoto wa Mungu, wakasema na Masihi mtoto wa Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema waqul alhamdulillah, sema alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada, hajachukulia mtoto kabisa, walam yakun lahu sharikun fil mulk, wala hana mshirika katika ufalme wake, walam yakun lahu waliyun min adh-dhul, wala hataki msaidizi kwa udhalilifu kwamba anahitaji mtu amtie nguvu zaidi, abadan. Wakabirhu takbira, Allahu akbar, Allahu akbar min kulli shay. Kwa hivyo ukitizama utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfahamisha mtume wake kwamba jiepushe nao hawa wameshikilia kumpachikia Mwenyezi Mungu kwamba na watoto wa kike na masanamu kwamba ndio wanawasaidia kuwapatia maombezi siku hiyo. Fa'arid amman tawalla an dhikrina, achana nao, jiepushe nao wote wenye kuipa kisogo ukumbusho wetu, hawataki kufuata Qur'ani imewashukia wao, na wanakubali, wanajua kama ni Mwenyezi Mungu, lakini hawataki. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya starehe za dunia. Waachie. Walam yurid illa alhayata dunya, hawa basi lengo lao lote wanataka starehe za duniani, hawataki kuyaacha yale matamanio yao na maisha ya life ya duniani ndio wamewalevya mpaka hawataki kuyawacha. Kwa hiyo wanatafuta kila sababu ya kukataa kufuata imani. Dhalika mablaghu min alilm, ikiwa ni hivyo basi mablaghu min alilm itakuwa mwisho wao. Vipi hapa duniani ndio maisha yetu hapa ya kuishi tu, vipi tustarehe hali yetu mpaka hali ya juu kabisa ya starehe, njia gani tuboreshe maisha yetu katika kustarehe. Elimu yote waliokuwa nayo hii kwa ajili ya dunia yao tukutengeneza, hakuna hata kitu kimoja ambacho wanachoshughulikia hawa. Wao unaona sasa hivi Western world, ulimwengu wa magharibi umepiga hatua kubwa katika kila maendeleo. Kwa ajili ya nini? Kwa starehe za kisasa. Wewe tizama maisha yao wanaoishi katika majumba yao, barabarani, magari yao, vyombo vyao wanaopanda, katika maofisi yao, katika safari zao, kila kitu wao, mambo mengi yote computerized na kila kitu katika starehe. Hakuna kitu chenye kwa wao lengo zaidi kama vipi kuboresha maisha yawe bora na bora na bora zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu anaambia kama mnapinga, na Mtume sasa fa'arid anhum, na tunaambiwa sisi pia tujiepushe nao hawa, tufate sisi njia ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao mablaghu min alilm, elimu yao yote hii. Corona tu mdogo imesababisha kila kitu kustop kidogo tu, na hii ni darsa, anataka watu warudi tadharruan, kwa kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu na kutubu ili warudi kwake. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada, na Mwenyezi Mungu anajua waliopotea na walioongoka. Hii ndio maelezo haya, ndio maelezo ambayo kwa ajili ya aya ya 30. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh, ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh. Halafu ikiwa vyote vya Mwenyezi Mungu na hawa wanamtegemea Mwenyezi Mungu, kwa nini hawafuati amri yake? Kwa neema zote walizopewa, neema zote zao, hesabu neema zote walizopewa katika maisha yao toka mtu anazaliwa mpaka kufa kwake, vyote vya Mwenyezi Mungu hivyo anavyopata. Sasa basi, kwa nini hamfuati? Ikiwa hataki kufuata wao, wanataka kuendekeza hao yao wanaotaka kuyafuata, basi Mwenyezi Mungu liyajzi alladhina asau bima amilu wayajzi alladhina ahsanu bilhusna. Kama kwamba aya hii inasema liyajzia, ili awape jazaa, ili awalipe alladhina asau, waliofanya uovu, bima amilu, kwa uovu wao waliofanya, wayajzia alladhina ahsanu, na walipe wale waliofanya mema, bilhusna, walipe kwa wema, nayo ni pepo. Aya hii inaeleza nini? Inakwenda kujibu aya ya 30, aya 31, liyajzia, ili liyajzia, ili awape jazaa, ili awalipe nani?
Wale inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi liyajzi alladhina asau bima amilu wa huwa a'lamu biman ihtada wa yajzi alladhina ahsanu bilhusna. Kwa hivyo hapa ni continuation, inaendelea tu kwamba ili yajzia baada ya kumaliza aya iliyokuja kabla yake, ambayo inasema nini? Inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabili. Hawa man dhalla an sabili wapate kufuata njia yao, alladhina asau bima amilu, na wale wa huwa a'lam biman ihtada wa yajzi alladhina wale alladhina ihtada alladhina ahsanu bilhusna, hidayah yao ndio wakafanya ahsanu bilhusna, wakazidi kufanya mema wa husna, kila jema. Kwa hivyo wamefanya uzuri zaidi ili wapate pepo. Na kauli hii kama alivyosema liyajzi alladhina asau bima amilu, bimaana biuqubati ma amilu, kwa malipo ya adhabu kwa yale waliofanya, au bisui amalihim, kwa amali zao mbaya, au bisababi amalihim, au bimithli ma amilu. Hizi zote maana bana liyajzi alladhina asau bima amilu, liyajzia wape jaza yao, alladhina wale ambao asau waliofanya vibaya, bima amilu, kwa yale waliofanya, bila shaka kwa vitendo vyao vibaya waliofanya. Wayajzia, na walipe jaza, alladhina ahsanu, wale waliofanya mema, alipe nini? Bilhusna. Na bilhusna hapa biljanna, ni starehe za peponi. Naam. Aya hii ndio inatupeleka kwenye alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa allamam. Naona aya hii inataka maelezo, ilikuwa nieleze leo, lakini naona bora tusimame katika aya hii tupate kuichukua maana refu sana hii, alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa allamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Inshallah tutaendelea aya 32. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.